Tanzania, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? I go by the name Sheshe Urban as always, na karibu kwenye another brand new exclusive interview na mmoja kati ya very talented, very very talented artist I know, na ni mmoja kati ya wasanii ambao wametoka kwenye kiwanda cha THT, ambapo we all know kwamba ni sehemu ambayo imewatoa watu wengi sana wakubwa. Tunaongelea sasa hivi kina Barnaba, kina Lina na watu kama hao. Nikaona hapa tupiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki wake, kuhusiana na THT, kuhusiana na uhusiano wake pamoja na wanamuziki ambao pia walipita kwenye THT na masuala kama hayo. Bro, mambo vipi?
Kama kawa, I'm good.
You good kabisa?
Yeah, nashukuru.
Okay, kwa ambaye hakujui, labda your artist name ni nani?
Ndela. Yeah, my name is Ndela. Everywhere Ndela. Ndela TZ, Instagram, YouTube, Twitter, Facebook, yeah, TikTok. Kila kona ni Ndela.
Ndela, kuingia kwenye muziki kwanza kitu gani kilikuinspire au nani alikuinspire kuingia kwenye muziki?
I say, hakuna mtu aliyeni inspire, of course, ila nilikuwa napenda sana. Yeah, nilikuwa napenda sanaa. Nilikuwa tunajishtukia na naimba nyimbo tofauti tofauti. Watu wananiambia unaweza ukawa mwimbaji, unajua zile. Nikaona okay, lakini sikuwahi kufikiria kuwa nitafanya mziki kama biashara. Nilikuwa tunapenda kuimba na nini na nini ya. Lakini nilipokutana na watu ambao waliniweza kuniingiza moja kwa moja kwenye industry ili nifanye biashara, nisitumie tu kipaji changu kwa kuimba kujiridhisha mtaani, unajua, nitumie kipaji changu kwa ajili ya kujipatia, kutengeneza maisha ya kipato. Mmoja wapo alikuwa Mzee Zaidi Zolo. Yeah, huyo ndo alinikutanisha mimi na marehemu Boss Ruge mpaka kuweza mimi kuingia THT.
Yeye ulikutanaje mzee?
Mzee Zaidi Zolo, I say nilikuwa na imba imba Instagram na posti clip zangu. Yule unajua ni mtu wa kufuatilia fuatilia sana eh. Kwa hiyo kuna siku akawa ameiona clip yangu ikamfikia. Basi akani DM pale akaniambia naomba tuonane. Ya, nikastaajabu kidogo. Ah, ni kweli au matapeli? Si unajua kipindi hicho mshamba mshamba tu mimi na hata Instagram mwenyewe. Nikaenda kuonana naye, kweli alikuwa ni yeye, na akaniambia unaimba vizuri, mimi nimependa, naomba tuwe karibu ili niweze kukusaidia wewe kufika malengo yako. Kwangu mimi nikaona it's good kwa sababu nilikuwa sina connection yoyote, sijui kitu chochote kwenye industry, zaidi tu najua kuimba. Lakini sijui nitawafikia vipi watu ili waweze kusikia kipaji changu. Basi Mzee Zaidi Zolo akawa, kuna nyimbo yangu moja nilifanya inaitwa Sijutii, ilikuwa ni cover kutoka kwa Ruby. Ya, nilivyoifanya ile Mzee Zaidi Zolo akawa ameipenda sana, akawa anaisikiliza every day. Sasa akasema hii nyimbo ngoja niwatumie watu wangu ambao nahisi wanaweza kukusaidia. Akawa ametumia watu kadhaa kadhaa. Mmoja wapo ndo alikuwa marehemu Boss Ruge. Ya. Sasa kuna walipenda watu wawili. Mmoja alikuwa rafiki yake kutoka huko nje, mmoja alikuwa kutoka hapa Tanzania. Kwa hiyo kukawa kuna mvutano kidogo kwamba da, wote wawili wamekubali. Tunaenda wapi? Tunaenda nje, tunaanza nyumbani. Nikamwambia wewe unajua wewe ndo unaona mbali zaidi, mimi ndo kwanza naanza. Kwa hiyo ambapo ukiniambia tuanze hapa ni pazuri, mimi nitafuata. Sababu naamini hutaweza kunipoteza, lengo lako ni kunisaidia, kunipeleka sehemu nzuri. Akaniambia mimi nafikiri tuanze nyumbani kwanza. Tuanze nyumbani kwanza kwa sababu wewe ni wa nyumbani, tukikutoa nyumbani na ukafahamika nyumbani itakuwa ni vizuri zaidi kuliko tukianza nje, tunaweza tukakukosa, unajua. Basi ndo aka amempa namba yangu Boss Ruge. Boss Ruge akanitafuta, yeye mwenyewe alinitafuta mimi. Yaani unaweza ukaona jinsi gani alikuwa akithamini vipaji. Alinitafuta akaniambia nakuhitaji THT tuzungumze. Basi huo ndo ukawa mwendo wa safari yangu.
Na okay, baada ya sasa kwenda THT, tuongelee experience nzima ya kuwa ndani ya THT mpaka sasa hivi you're out.
THT naweza nikasema sijatoka moja kwa moja, mimi ni familia, kwa sababu THT kwangu imekuwa kama daraja ya mimi kunifikisha huku ambapo nahitaji kwenda zaidi, maana bado sijafika, unajua ndo naenda. Kwa hiyo THT kwangu naweza nikasema ni kama familia, ni kama marafiki, ndugu. Siwezi nikatoka moja kwa moja, nitajiproud kupitia THT, ila kwa sasa hivi sifanyi kazi THT. Hicho tu ndo ambacho watu wakifahamu, ila THT ni familia yangu. Na kwa nini sifanyi kazi? Kwa sababu aliyekuwa akishikilia ule muhimili wa THT alikuwa ni Boss Ruge, ambapo viatu vyake alivyoviacha tuseme ni vikubwa au vidogo. Hii kauli nzuri itakuwa ipi? Vidogo. Kwa sababu vikiwa vikubwa unaweza ukaweka hata matambara mbele Kaingiza mguu. Lakini kikiwa kidogo, yani ndio kidogo, akikutosha kikutosha, huwezi kuforce ili kuingiza mguu. Hakuna tena mtu ambaye anaweza akaisimamia vizuri na tukapata yale mahitaji yetu ya kila siku, nauli, kula, maana ilikuwa ni kama kazini. Alafu vile vile ilikuwa ni kama kambi, kurekodi, kufanyaje. Yani wewe kitu ambacho utawaza ni jinsi gani tu unatengeneza nyimbo nzuri ambapo itamshawishi bosi aipende ili aweze kuitoa. Na pale kulikuwa na competition, nimekuta watu wengi na kila mmoja ana njaa ya kutoka. Unajua eh? Kwa hiyo tumepitia vitu vingi na nini na nini, lakini yeye ndiye alikuwa muhimili wetu sisi. Baada ya kuondoka yeye nikaona hakuna msaada wote tena. Kila mtu alichukua njia yake. Hata wale mabosi wengine tulikuwa tukiwaita mabosi mabosi, hatukuwaona tena, unajua eh? Kila mtu alitafuta chimbo lake la kukimbilia. Kwa hiyo tukabaki kama tumevuliwa nguo, hatuelewi yani. Sasa je, ndo tukae tu tusubirie tena THT ianzishwe na nani ataianzisha na je itakuwa kama vile? Tukaona hapana. Ni vyema kila mtu akachukua utaratibu wake. Isipokuwa THT kama itatuhitaji kwa sababu kuna viongozi ambao wamebaki, ila hawawezi kutubeba kama vile alivyokuwa akitubeba yeye. Kwa hiyo wakiwa na jambo lao ambalo linahusu THT, kama uko available unaenda kuwaunga mkono. Yeah.
Kuna wasanii ambao walikuwa THT zamani, product ambazo sasa hivi ni wasanii wakubwa sana. Ushirikiano wao kwenu nyinyi ambao sasa hivi mmetoka THT, pia ni familia kama ulivyosema, ni ndugu, ni marafiki. Kuna support gani ambayo unaipata kubwa au nyie mnaipata kubwa kama kutoka kwa my brothers na my sisters ambao walipita THT?
Support ni ndogo sana. Support ni ndogo na huo ndo ukweli, watu waujue hivyo. Kama support ingekuwa kubwa, wewe unajua wasanii waliopitia THT ni wangapi na ni wengi kiasi gani na wana ukubwa wa kiasi gani. Kama ingelikuwa wanatoa support ile kindakindaki kabisa, sidhani kama tungekuwa tunasuasua kufika katika masikio ya raia au masikio ya mashabiki. Lakini kwa kuwa support ni ndogo, wanaotusupport ni wachache ambao wanahesabika wafiki hata watatu au wanne. Wengine wote ni ile tu kwamba kwa sababu mzee alikuwepo basi wewe mkali sana, unajua zile unafiki, naweza nikasema unafiki ndio uliotawala. Lakini kuniambia support kabisa, support kubwa haipo. Uhusiano upo, unaweza mkachati mkafanyaje, lakini unapoingia jambo la kusupport ni jambo lingine, unajua hilo eh. Unaweza ukamwambia mtu, brother, nina kazi yangu naomba unisaidie kushare, akakwambia unajua na mimi sasa hivi natarajia kutoa nyimbo, kwa hiyo nitakupostia hata kwenye Insta story. Sasa Insta story anaangalia nani? Umeona eh? Bwana sister, naomba unisaidie kupost. Nitapost, usiwe na wasiwasi. Lakini asiposti mpaka atakapokuja kutoa nyimbo yake mpya. Ndio imetoka hiyo. Mwingine atakuchana kabisa, atakwambia management sijui inafanyaje, unajua zile. Yaani kwamba lakini za wengine unaona zinapostiwa. Sasa ina maana hiyo management yake inachagua kwamba huyu mpostie, huyu simpostie. Lakini ya kwako management inagoma. Yaani ndio vitu ambavyo vipo. Kwa support kiukweli hakuna, ila uhusiano upo kwa sababu tunafahamiana.
Sasa kati ya hao wachache ambao wanasupport, unaweza kutajia labda majina kwamba brother fulani bana ukimpelekea ngoma huwa ana support?
Kwa nini umetaka niwataje majina?
No, yani sasa kwa sababu nimeona kwanza kuna ngoma ulifanya na Amini na ni ngoma ambayo ilienda. Amini pia ni product ya THT. Kuna watu wengine wengi ya THT. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo unaviona kabisa kwa nje kwamba viko supported. Kwa hiyo sio mbaya ukituambia kwamba bana
Okay, labda nikuulize swali. Wewe umeona mimi nikapost kazi yangu?
no, kuwepo kwenye ngoma ambayo umefanya naye it's a big support.
It's a big support. Sio kwa sababu Ruge alikuwepo.
Unataka tuambie hapo ni kwamba okay, let me get this clear. Support ipo kwa sababu support ilikuwepo kwa sababu marehemu Boss Ruge alikuwepo. Kwa hiyo baada ya Boss Ruge kuondoka basi Amini tena akakata kile kitu.
Yeah, of course iko hivyo. Yaani mawasiliano yalikuwepo ni ya kawaida sana. Yaani ule bwana inakuwaje Ndela na nini unajua zile, lakini kuniambia kwamba yani mimi sitaki kuamini kwamba Amini anashindwa kunipostia mimi kazi yangu au angeweza kunipostia kazi yangu kipindi ambacho anifahamu. Sitaki kuamini hicho kitu. Au angeweza kunisupport kipindi ambacho anifahamu. Aliweza kunisupport kwa sababu alikuwa anajua bosi wake ananikubali na ameniweka pale. Kwa hiyo yeye lazima anifanyeje?
Anisapoti mimi ili amfurahishe nani? Bosi.
Alete uchawi.
Vitu kama hivyo. Lakini pia mbali na hayo yote, pia kipaji changu kilimridhisha, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa kuniambia sasa hivi tunaiona hiyo support ambayo ilikuwepo mwanzo, sio kweli, haipo hiyo support. Na kama ingekuwepo wewe ungeona. Mimi na yeye kufanya nyimbo moja ilikuwa ni muda mrefu sasa umepita. Lakini sasa hivi kila mmoja anatoa kazi zake binafsi. Wewe ukiangalia hata kwenye Instagram hajanifollow mimi. Hata Instagram hajanifollow. Lakini mimi nilimfollow baada ya kuona jamaa anamfollow na like picha zake, lakini yeye hata anifollow. Basi na mimi nikamunfollow. Kwa hiyo hajanifollow, sijamfollow, inabaki kuwa hivyo.
Sasa mkiwa mnawasiliana au mkikutana huwa hauwezi kumuuliza labda bro, kwani inakuaje vipi yani?
Hatuna ugomvi. Yaani jibu zuri ni kwamba hatuna ugomvi, lakini kilichobaki ni kwamba kila mtu ya Rabbi nafsi yangu. Yaani hicho ndio kilichobaki, lakini hatuna ugomvi wowote, hatujawahi kukwazana. Yaani tunazungumza vizuri na juzi tu tumetoka kuzungumza hapa. Lakini ile support sasa ambayo wewe umeizungumzia haipo, ndo naweka hilo clear hapo. Au support gani labda nyingine?
Anyway, moving on, umeachia ngoma mbili kwa mfululizo. Ni kwa nini umeachia ngoma mbili na kwanza mwenendo wake kwanza umeendaje, mashabiki wamepokeaje hizo ngoma?
Kwanza nashukuru mashabiki wamepokea nyimbo zangu vizuri, japo sio wengi, lakini hao wachache walioipokea wamepokea vizuri sana kazi zangu. Kwa hiyo naweza nikasema kwangu ni kitu kizuri, nashukuru Mungu, na pia naendelea kupata matumaini zaidi kwamba kama zimeweza kuwafikia hao wachache ambao nimewaona na kupata comment nyingi, basi naamini hao pia ndio itakuwa sababu ya kuwapelekea na watu wengine pia. Kwa hiyo kazi zinaenda vizuri kwa ujumla. Lakini umeuliza pia kwa nini nimetoa kazi mbili. Kazi mbili nimetoa kwa sababu mimi, unajua mimi kama mimi sina uwezo wa kufanya hizo kazi zote mbili, kushoot video na kuweza kufanya angalau some promotion. Kuna watu ambao wamesupport kwenye hizo kazi. Ni watu wanaitwa Jimmy's Production, ni kutoka Ufaransa. Walikuja Tanzania kutafuta vipaji muda mrefu tangia nipo THT, lakini walikuwa wanashindwa jinsi ya kuniingia. Lakini walivyokuja kwa awamu ya pili wakawa wamekuta ndo kila mtu anajihangaikia mwenyewe. Kwa hiyo nikasema kwangu ni kitu kizuri kufanya kazi na wao, kwa sababu nimeona ni watu wakubwa huko historia yao, wamefanya kazi na kina Awilo Longomba, wakina Aurlus Mabele, wakina nani. Yaani imeuza music ya wasanii wakubwa toka miaka hiyo na mpaka sasa hivi bado wanaendelea. Kwa hiyo nikasema kwangu ni kitu kizuri, ukizingatia kule ni nchi tofauti. You never know. Basi wakaniambia lete nyimbo zako, nikawapelekea nyimbo zangu kadhaa, wakasikiliza, wakachagua mbili ambayo ni Show Me na Mwisho. Mwisho kama unavyojua ni ya sad sad emotional ya, alafu Show Me ni kwa ajili ya kucheza cheza. Kwa hiyo wakasema okay, tutoe zote mbili, sisi tutazisimamia na tutahakikisha angalau zinafika somewhere. Lakini hii moja ya kucheza ni kwa ajili ya watu watakaopenda kucheza, lakini sisi sasa wow, jicho lao liko kwenye Mwisho. Na ndio maana ukiangalia hata interview nyingi ninazofanya au sehemu nyingi ni Mwisho, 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 Mwisho. Kwa sababu nasema Mwisho ikienda basi Show Me itajulikana tu. Lakini wao lengo lao waipromote Mwisho, waitie nguvu. Hata huko kwao watu wengi wanaoipenda ni Mwisho. Hizi za kuchezeka kila mtu anaimba, unajua. Kwa hiyo upi utofauti wangu ikiwa wote tuko the same? Kwa hiyo utofauti wangu mimi uko kwenye Mwisho. Ukisikiliza Mwisho ndio utaona okay, hapa kweli kuna utofauti. Yeah.
Sawa, najua ngoma zote mbili ni zako, umeandika mwenyewe, ni mwandishi pia tofauti na mwimbaji, right? Na lakini nataka kujua wewe ukisikiza kati ya Show Me na Mwisho, ipi unaifeel zaidi? Yaani ipi ulikuwa unatamani kwamba hii bana, hii ngoma yangu?
Zote mimi nazifeel. Yaani swali lako kwamba nichague moja. Mwisho. Mwisho kwangu ni nzuri zaidi.
Na kwa mashabiki wameipokea ipi zaidi kwa ukubwa?
Mwisho, yani hata ukiingia YouTube ukiangalia viewers wa Mwisho na Show Me, Mwisho ni yani unajua, yani unaona kabisa kwamba Mwisho imepokelewa vizuri zaidi kuliko Show Me. Ila Show Me ni nyimbo nzuri watu wanasema, lakini Mwisho ile kweli Mwisho.
NDELAH, huwa unaandikiaga wasanii wengine nyimbo au unaandika nyimbo zako mwenyewe tu?
Nilivyokuwa THT tulikuwa tunasaidiana kuandika, mfano kama Aibu.
Aibu 80% nimeandika mimi.
Aibu ya Nandy.
Of course it's yes, yeah. Na pia Maua Sama nilimwandikia lakini haikutoka kwa bahati mbaya na sijui ana plan nayo gani ile nyimbo. Aha. Wengi wengi tu, lakini unajua uzuri wa THT ilikuwa ukikaa kumwandikia msanii nyimbo sio lazima ujitangaze kwamba mimi ndo nimeandika, ila yule msanii atakuwa na wajibu baadaye wa kukupa support kwa asilimia zote, kwa sababu ulimwandikia kitu fulani. Sio nyimbo zote ambazo wewe umesikia nyimbo nyingi THT zimetoka, sio kwamba watu walikuwa wanaandika wenyewe, lakini hata siku moja huwezi kusikia kaandika fulani. Haya ni mambo ya siku hizi tu, unajua ile kwa sababu lakini THT nimefanya kazi nyingi tofauti tofauti, hata nilivyokuwa nje ya THT, lakini baada ya kuona wasanii unawaandikia lakini hawa appreciate, nikaachana na mambo ya kuandikia andikia kwanza watu. Na kama mtu akija basi atoe pesa, mkimalizana mmemalizana. Haya mambo ya kutegemea nitakuposti, sijui nitakutag, nitakumention, hakuna chochote. Yaani mtu ana, afu ukiangalia anaingiza pesa nyingi kupitia ile nyimbo utakayomfanyia, alafu wewe huna faida yoyote utakayoipata, labda followers watatu tu kutoka kwake. Na anaweza hata asikumention, hata kwenye cover anaweza akajitia kasahau editor, anasahauje yani kwa mfano.
Vitu vingine vitu vinakuwa sawa.
Lakini jina lako tu pale kuwepo kalisahau. Kwa hiyo unajikuta sasa unaposti, unapata faida gani ukiposti ile cover? Unajiandikia sasa mwenyewe kwamba mimi ndo nimeandika hii nyimbo, written by me. That makes sense.
Kwa hiyo una mahusiano mazuri na Nandy, labda Maua Sama, pengine unaweza ukafanya collaboration na msanii wa kike ambaye Nandy na Maua Sama ambao kwenye level hizo from THT anytime soon.
Na inawezekana, lakini unajua ni ngumu. Inawezekana lakini ni ngumu. Sasa hivi kumfuata Nandy kumwambia ufanye naye collab, we inawezekanaje kwamba yani we kama nani kwamba yani ni Ndela, okay sawa, we Ndela nakujua.
Sisi
Kwa hiyo kumbuka Nandy akifanya na mimi collab ananiinua. Ndio yale ulizungumza mwanzo kwamba je, tunapeana hizo support? Nikakwambia kama tungekuwa tunapeana ungeziona. Ina maana mimi Nandy akifanya collab na mimi ananipeleka mjini. Yaani baadhi ya watu walikuwa wanifahamu. Tunagawana mashabiki. Mashabiki aliokuwa nao Nandy ndo hao hao, Rayvanny ndo hao hao, sijui nani mwingine ndo hao. Unajua. Kwa hiyo akifanya na mimi collab ananipunguzia mashabiki ambao yuko nao. Na sio kwamba eti ndo watakuja kwangu mimi yeye wamwache, kwamba watanifahamu na mimi kwamba okay, kuna mtu pia anaitwa nani? Anaitwa Ndela. Lakini why? Tena huyo Nandy ndo anasema si management si, yani huyo ndo hamna kitu. Hamna kitu kabisa yani. Hem, niache kwa kweli.
Kwa Nandy ashawahi kufungia vioo?
Anafunga vioo Nandy, sio kashawahi. Nandy anafunga vioo tena sana tu. Nandy ni mtu ambaye hapa hatuzungumzii kipaji, tunazungumzia tabia yake. Kila mtu ana mapungufu, lakini tunapokuja kwenye kupeana support, Nandy hawezi kukupa support hivi hivi tu. Yaani mpaka kuwe kuna kitu. Hata hao wanaomwandikia tu wewe unaona mtihani mtupu. Kila mtu analalamika. Itakuwa support yani hawezi kunipa support. Nishawahi kumwomba 5,000 akaniambia hana. Wewe unaweza kuamini? Wewe unaweza kuamini Nandy hana 5,000?
Sasa inategemea pia ni mazingira gani labda.
Hapana, yani wewe tu kwa kumwangalia Nandy anakosa hata 5,000 kwenye simu. Hata tu ya kununua bando anakosa. Mimi nilikuwa na shida na njaa. Nimeshikwa. Watu wangu wa karibu ambao nimeishi nao vizuri. Nandy pia yumo. Tumesaidiana vitu mbalimbali. Unajua Nandy alikuwa ni mtu ana, hemu hichi unaonaje? Hichi nafanyaje? Nielekeze na unajua nataka vitu vingi tu tumesaidiana. Sasa nikaona kwa nini nisimuombe Nandy? Yaani unajua ni kitu kizuri kumuomba mtu unayemfahamu kuliko mtu ambaye hakujui ile yani hata kumuingia inakuwa ngumu. Lakini Nandy nilimuingia kwa sababu namfahamu na naamini nitapata hiyo tena sio zaidi ya 5,000, sio chini ya 5,000. Anaweza akanipa hata 50,000 kabisa. Nikamtumia message hakujibu. Piga simu zangu hakupokea. Alikuja kupokea late sana, yani muda ushaenda. Akanambia, niambie, yani yuko mbio mbio unajua. Niambie Ndela. Nikamwambia fresh, vipi umeona message zangu? Ah, sijaona.
Nikamwambia okay, na shida ya shilingi 5,000, naomba nisaidie. Hata sina. Nikamwambia Nandy, huna shilingi 5,000 hata kwenye simu tu hapo basi, hata 5,000 nitumie, sina mimi, sina kitu, niko vibaya. Sina, kwani mimi siwezi kukosa hela? Mimi sina kweli tena sina hela kwenye simu. Jibu nilolitarajia kwamba okay, hana. Sasa hivi sina, basi subiri nikifika somewhere nitafanya mpango ipate. Yaani ndo hana, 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 hata baadaye hana, hata kesho hana. Ina maana ni nini hapo maana yake yani ukiangalia? Sasa kama 5,000 tu ilimshinda kunipa, ataweza kunipa mimi support kwenye nifanye nayo collab? Haiwezekani.
Neno moja kwa Nandy.
Nampenda sana.
Anyway, kwenye Instagram pia nimeona unatumia nickname ya Kompasuko. Hii nickname ilikuwaje? Mtupe historia kidogo ya kitu wakati tunamalizia this.
Okay. Kwa mpasuko hii ni marehemu Busuruge. Ya, ndo alitoa kwa sababu nilikuwa nikiimba nyimbo zangu napita zile key za juu sana ya akasema da, hili koo hili sijui lina nini hili? Nikamwambia hamna, yani talent tu unajua ya. Yani inakuwa kama limetoboka sijui linamwaga mavoko. Nikamwambia limepasuka. Akaniambia da, kweli hili koo mpasuko. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo tukaipata hiyo koo mpasuko. Nikaona okay, ni nickname nzuri, acha niitumie, ni iko tofauti, alafu inaniwakilisha vema. Hata kipindi naianzisha sikutarajia watu wangeipokea vizuri, wangeikechi. Nilikuwa naona nilikuwa na neno gumu, koo mpasuko. Yani nilikuwa naichukulia ngumu, lakini watu ndo wameikubali kulingana na kile ninachokifanya, inanipresent vizuri. Yaani ukizungumzia koo mpasuko, unazungumzia uwezo wa Ndela kwenye uimbaji. Yeah, that is.
Okay. Before we're wrapping up the show, una neno gani kwa mashabiki zako, lakini pia unakupataje nyimbo zako, mitandao ya kijamii?
Kikubwa ninachokiomba kwa mashabiki ni support. Support ya kutosha, kwa sababu tuna mengi mazuri ambayo yapo migongoni huku tu, lakini tunashindwa jinsi ya kuileta huku mbele, ya kuyaleta huku mbele, kwa sababu tunahofia kwamba da, muziki sasa hivi umekuwa na vurugu nyingi. Ili utoboe basi uwe timu fulani ndio uweze kusapotiwa. Mimi nawaomba mashabiki watoe hizo dhana potofu, wasapoti vijana. Tuko wengi ambao tuna vipaji, wako mtaani wanahangaika, wengine hawajui watafika vipi katika masikio yao. Watoe support yani, wasitake kusapoti tu kwamba watu waliokuwa kwenye management au nini. Wao kwa kuwa ni mashabiki na kazi yao ni kupenda mziki mzuri, basi mziki mzuri haijalishi katoa nani, mimi, katoa Abu, Zakia, Zainabu, basi wao wasapoti tu. Na jina langu ni Ndela kama nilivyojitambulisha hapo awali. Kwenye YouTube account yangu Ndela Official, Instagram Ndela TZ, Facebook Ndela TZ, TikTok kote Ndela TZ, Ndela TZ. Ukiandika tu Ndela, sidhani kama kuna Ndela mwingine na sura yangu sinaonekana. Nafikiri utaniona pale.
Mtazamaji wa Global TV Online, I hope mmemsikia Ndela, mambo mengi ambayo ameongelea hapa, mengine hata hatujui kama Nandy anakosa 5,000, but anyways, hana na hatarajii kuwa nayo anytime. So mimi nakuacha na Ndela hapa, uimbe kidogo, watazamaji wapate ladha kidogo ya muziki wako, alafu waende YouTube wakaendelea kusupport muziki mzuri as you said, kwa sababu mashabiki kazi yao ni kusupport muziki mzuri, sio kumsupport. Yeah. So this is Ndela, guys. My name is Sheshe Urban and I'm signing out. Check na Ndela.
Uliniamini, sikukuamini, na wala sikuwa mkweli juu yako. Sikuweka wazi baadhi ya mambo yangu, mpaka ukawa na wasiwasi juu yangu. Hisia zangu zayaleta machozi, nakumbuka nyuma, na kwako mimi sikuonesha mapenzi, moyo ni lawama, natamani angalau rudisha muda nyuma, nikuone tena, wenda nikapata japo msamaha. Bado natamani angalau rudisha muda nyuma, nikuone tena. Mimi nakupost wavimbe wapasuke wakaded na mapela. Baby show me love, tuweke matangazo paka insta wa broke wow. Show me give me love, tena fanya kusudi. Show me give me love. Yeah.
Poa Supermarket ina kila kitu kwa ajili yako.
Ukitaka bidhaa poa, basi karibu Poa, kila kitu utajipatia. Energy Limited. Utasema poa. Ah, poa, poa. Energy Limited.
Anza siku yako leo na Poa Supermarket ikikupatia kila kitu unachokihitaji. Branchi zetu ziko Namanga, Mikocheni HQ, Mbezi pamoja na Tegeta, na pia tunafanya delivery kwa masaa 24. Piga namba 0755 01 70 73 au 0767 47 83 98 kwa mahitaji ya bidhaa bora na huduma nzuri. Wacheki leo Poa Supermarket. Ni freshi, ni poa, ni 24 hours.